TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Watatu huku, kama yuko watatu afu tunaenda huku.
Umezungumzia kwamba mtu anapasha kusali katika hali yoyote ile iko imo ndani.
Katika hali yote Mungu anasema waabudu rabbaka hata yatiyaka, muabudu Mola wako mpaka kifo kikufiki. Nao kwa wanapigana zama za Mtume, kwa wanapigana panga kwenye jihad. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahu akbar, subhana rabbil azim, bila kuinama, subhana rabbil azim, sami Allahu rabbana walakal hamd. Sala haisimami. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban, hakika ya sala kwa waaminifu ni kwa nyakati maalum.
Nitakuulizia kwa mtu iko murea,
Uko mnini?
reanimation, iko katika maserumu, hana uzu.
Aha. Haujui dunia iko aje?
Naam, iko hana hata uzu, atasali namna gani?
Sio hana hata nguvu. Kinachotizamwa ni kama akili iko sawa, yuko mreanimation lakini anajitambua. Yaani hata kipita mtu fulani hawezi kusema, ila akili iko asali uko nyene muchiyumviro. Muri ico chiyumviro nyene hivyo. Isipokuwa idha ughmi alayhi, akiwa mreanimation alafu kama vile amezimia. Maana kuna watu wako mwezile hali, yani duniani hayuko na akhera, hapo sawa. Kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini kama anaelewa, hana hoja. Hana hoja hata moja. Na hapo ndo pazito hapo. Ndio maana utizame sasa kama huyo kalazimishwa hivyo, we mzima. Azana inatoka kama mnavyokuaga mara nyingi mvua ikinyesha kabla ya sala ya alfajiri, watu wakubwa wengine wanaomba dua kabisa, Mungu jalie endelee. Wape huku, kama hakuna wape huku, sio lazima. Na
Nilikuwa nataka kuulizia kwamba inaswi kuchuchumaa chini na kubusu miguu ya wazazi wako.
inajuzu kufanyaje?
Kuchuchumaa chini na kubusu miguu ya wazazi.
Naam. Kijana anasema, je, inajuzu mtu kukaa chini au kuchuchumaa chini pindi anapowatii wazazi wake? Ima akabusu miguu, ima mkupana kitu akakupa amekaa kama wanavyofanya ndugu zetu Waganda vile. Inajuzu. Inajuzu. Uislamu ulikuja ukaimiza ukaunga mkono kila mila iliyokuwa nzuri. Mila yoyote ambayo ni mbaya Uislamu ulikuja ukapinga. Miongoni mwa hizo mila ya Kiswahili ya kijana kutania na binamu yake. Si wao mnatania eh? Mtoto wa shangazi akija, mchumba wangu, unamgusa gusa, haram. Mtume aliulizwa hilo swali. Au wakati mwingine kijana kutania na shemeji yake. Yaani kama hivi mimi eti mdogo wangu akae anamtania mke wangu, shehe akifa tu Astaghfirullah alazim. Haram. Lakini mila nzuri Uislamu ulitia tiki. Tulichokatazwa kwenye hilo ni kumsujudia. Naam, Mtume anasema, Mtume wetu Muhammad sallam, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'idhami haqqihi alayhi. Mtume anasema kama ningekuwa na ruhusa mimi Muhammad, mimi mtume wenu Muhammad sallam, ya kumwamrisha mmoja wenu amsujudie mwingine, la amartu almar'a, basi ningemwamrisha mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa, an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe, li'idhami haqqihi alayha, kutokana na uzito wa haki za mume kwa mke. Lakini na hiyo nafasi mtume hana ya kusema mke amsujudie nani, hamna. Na ndio maana hata mtoto haijuzu kumsujudia nani? Mzazi. Asiji mtu akalete dalili akisema kwamba wa idh qulna lilmalaikati isjudu fasajadu illa iblisa, mpaka mwisho. Usilete hiyo dalili. Sheria zilizotangulia kuna zile ambazo kwenye ummati Muhammad salama Mungu alikuja akafanya nini? Aka cancel, akazitoa. Zama zile ilikuwa inajuzu kumsujudia kiumbe, ilikuwa inajuzu. Kwenye ummati Muhammad tukaambiwa marufuku. Kama gisi zama zile za Isa ibn Maryam ilikuwa ukifunga swaumu, Unafunga kula na kunywa na kila kinachofuturisha na kuongea. Kuongea mazungumzo hii kuongea ulikuwa haijuzu. Na ndio maana ukisoma Suratul Maryam aya iko wazi pale. Walipomuuliza Ummu Isa Maryam binta Imran, alipoulizwa kuhusu swala la mimba alijibu inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma, na hakusema, aliashiria. Ilikuwa wao wakifunga hakuna hata maongezi. Mungu akatuonea huruma sisi, jua anatujua udhaifu wetu. Nadhani na hii somo sisi ni kali, tungekatazwa kuongea tungeweza sisi? Wakati wengine hata futari wanafuturu wenyewe ya bigavu. Tena hicho kigavu anakipigia uongo hapa hapa. Sasa ukikatazwa itakuwaje? Ndio maana inaonekana nyewe kwa kuongea ruksa. Kwa hiyo kuna sheria zingine kwenye ummati Muhammad zi. Naam, kwa hiyo wewe kwenda kwa mzazi wako ukinyenyekea kumuonesha mapenzi na heshima, hata unambusu miguu inajuzu. Inajuzu. Na ndio maana mila zimeachana. Ukienda Uganda wanapiga goti, ukienda Warabuni wanaobusu wazazi wao mpaka kwenye vichwa mpaka kwenye mikono, inajuzu. Naam. Zamani tumelelewa sisi ilikuwa na ukiingia na mzee wa kaka wa baba unaamkia shikamo. Na ile shikamo kila mkubwa na kushinda umri utamshika mkichwa. Tena wakati mwingine tunaambiwa ushike kichwa na kidevu, lakini leo hii mila iko inapotea. Leo kitoto kinakusukumia tu salamu alaykum kama mwenzako, salamu alaykum mzee. Na ukimwambia amkia sasa salamu ni bora kuliko kuamkia. Kwa nini? Kwa sababu tayari mila inakwenda inaharibika. Naam.